Waswahili husema vya kale ni dhahabu. Simamia TV tumeikata bahari kuweza kwenda mpaka visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukuonyesha baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa ni vivutio vikubwa vya utalii kwa baadhi ya watu ama raia wa kigeni wanaokuja katika ardhi ya Tanzania, haswa hapa visiwani Zanzibar. Na hii ni ngome kongwe iliyopo Zanzibar. Hapo awali kwa Kiingereza ilitambulika kama Old Fort, lakini pia kwa Kiswahili kama ngome ya Kiarabu na kwa majina mengine ni boma lililo katika mji mkongwe, mji kuu wa Zanzibar. Ni jengo la zamani zaidi na kivutio kikuu cha wageni mji mkongwe. Iko mbele ya bahari kuu karibu na jengo lingine la kihistoria la jiji, jumba la maajabu ama ikulu ya zamani ya Sultani wa Zanzibar, na inatazamana na Forodhani Garden. Ngome hii ilijengwa na Waarabu wa Oman baada ya kuwafukuza Wareno mnamo mwaka 1699. Ilitumika kama ngome na gereza katika karne ya 19 na kama kituo cha reli ya Zanzibar mnamo mwaka 1905 mpaka mwaka 1928. Mwanzoni mwa karne ya 20 ilitumika pia kama bohari wakati wa ujenzi wa reli iliyounganisha mji mkongwe wa kijiji cha Bububu. Nyumba mpya ya walinzi ambayo ilijengwa mnamo mwaka 1977 na kutumika kama kilabu cha wanawake na uwanja wa michezo uliongezwa miaka mnamo mwaka 1990. Sasa ni makao makuu ya tamasha la kimataifa la filamu ya Zanzibar. Ngome hiyo kimsingi ina mraba wa kuta za juu kahawia na maroon ikilinda ua wa ndani uani pamoja na mabaki ya majengo ya hapo awali pamoja na yale la kanisa la Wareno na ngome nyingine ya Omani. Ngome hii kiuhalisia ina maeneo mengi, lakini eneo hili ambalo nimechagua kukuonyesha kwa sasa ni miongoni mwa maeneo ambayo zamani yalitumika kama gereza, lakini pia mnamo karne ya 19 na kama kituo cha reli kwa nyakati tofauti tofauti ambapo ilikuwa ikihitajika kutumika. Kama ambavyo naweza kutazama hapo, ni eneo la kupanda juu kabisa ambapo unaweza kuangalia upande wa juu, na ukiangalia huo ukuta ambao unautazama kwa pembeni unaweza ukaona ni namna gani ambavyo ukuta huo umejengwa muda mrefu, lakini hili eneo la wazi ambalo unaliona ndio eneo ambalo zamani lilitumika kama sehemu ya rail station, lakini kwa nyakati pia ilikuwa kama gereza. Lakini pale ambapo unapoona kwa juu ni sehemu ambayo pia walikuwa wanakaa masultani kama eneo pia la kujificha kati wa ukoloni. Na ukuta huu ambao unautazama ni ukuta ambao ulikuwa risasi hazipiti. Kwa hiyo watu pia kipindi kile cha ukoloni walikuwa wakitumia kama sehemu za kujificha, lakini kwa sasa limekuwa kama eneo la kivutio, na kama ambavyo unaona watu pia wanafanya biashara zao za kila siku. Hivyo basi kama ambavyo nimekujuza kuhusiana na historia hiyo kwa ufupi kuhusiana na ngome hiyo ama na eneo hili ambalo linapatikana katika ngome hii kongwe hapa visiwani Zanzibar, ambayo inaangaliana pembeni tu na garden ya Forodhani. Nikusihi tuendelea kufuatilia Simamia TV kwa habari zaidi, lakini pia kwa matukio mbalimbali kuhusiana na baadhi ya maeneo ya kale yanayopatikana hapa visiwani Zanzibar.